Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 26. Neno la Mungu linasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Akatolea mfano akasema, katika nyumba kubwa havimo vitu vya udongo tu, bali kuna vyombo vya plastiki, kuna vyombo vya mbao, kuna vyombo vya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyombo vya heshima na kuna vyombo vya havina heshima. Lakini sikiliza nikwambie, kwa Mungu ni tofauti. Anasema hivi, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kama wewe umejitakasa, maana yake ulikuja kwenye gereji ya Yesu ukatakaswa, ukajitenga na wale wabaya ambao walikuwa wanakufuata tu kwenye matukio mabaya, wanakufuata tu kwamba twende tukaibe, twende tukafanye jambo baya hili. Lakini anasema ukijitenga nao, ukija kwenye gereji ya Yesu ukatakaswa, anasema kwamba utakuwa chombo kinachofaa kwa kazi iliyo njema. Haleluya. Atakufanya kuwa chombo kinachofaa kwa kazi njema. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Sasa iweje kama yule aliyetakaswa? Maana yake hakuna mtu ambaye anaweza akaja kwenye gereji ya Yesu asitakaswe. Kama wewe unaamini umepita kwenye gereji ya Yesu, maana yake umetakaswa. Sasa kama unatakaswa, inakuwaje wewe mwenzako na aliyetakaswa mwenzako unamwona mwenzako kama vile hafai, wakati umetengenezwa kwa kazi njema, umetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Ngoja niendelee kusoma mpaka 26. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, mkafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye, hata kuyafanya mapenzi yake. Haleluya. Unaona, usiwe mtu akudadisi dadisi. Mangine unakuta mtu mwingine unakuta unabishana naye, anauliza vitu vya kijinga jinga pumba, anyamaza, achana naye. Acha watu tuliotengenezwa na Yesu hatukai kubishana, hatukai kutengeneza magomvi, hatukai kushindana shindana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetengenezwa gereji moja, tunatakiwa tujione wote tunafaa. Umuone mwenzako anafaa, kuona unafaa kwa kazi iliyo njema, kwa sababu wote tumetengenezwa. Gereji hii ina vifaa vya kutengeneza kazi iliyo njema inayofaa. Tumetengenezwa kwa vitu vinavyofaa. Haleluya. Tunaenda kuomba mbele za Bwana. Tunaenda kuomba. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuwa watu tuliotengenezwa na Bwana. Hivi ndivyo tunavyotakiwa. Hili ndio hitimisho wa somo langu jamani, limeishia hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa mafunuo yako, kwa kuwa kuna mtu mmoja amesaidika. Ninaamini kuna mtu mmoja, hata kama sio wote, naamini kuna mtu mmoja, hata kama sio leo basi hata mwakani kuna mtu atafuatilia tu somo hili litamsaidia. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa ndivyo tunavyotakiwa kuwa watu tuliotengenezwa na Mungu, watu tuliopitia kwenye gereji ya Yesu Kristo anantale hai. Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, nipe moyo wa upendo. Nipe moyo wa upendo, nipe moyo wa upendo. Mwambie Bwana, ninakwambia kwamba katika maombi ambayo tumeomba katika wiki hii, kama unaona kuna mahali haujapata kinachotakiwa, sasa leo mwambie Bwana, usinipite, ninaomba na mimi unitengenezee angalau upendo. Niwe na upendo kwa watu.